Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio, tusonge mbele. Kwenye taarifa za hivi punde na za kuhuzunisha wapenzi watazamaji ni kwamba miili 50 zaidi, 50 more bodies imeweza kupatikana katika mochari ama ukipenda chumba cha kuhifadhi wafu cha City Mortuary ama ukipenda Nairobi Mortuary. Na miili hii inakisiwa kuwa ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana kwa zaidi ya mwezi moja kulitakia taifa lao mema. Na maafa haya yanakisiwa kwamba yaliweza kutendeka mnamo tarehe 25, kile kipindi ambacho wananchi waliweza kuingia bungeni baada ya wabunge kupitisha mswada wa bajeti ambao ulikuwa umekataliwa na Wakenya tena zaidi. Hapa nyuma ama hivi siku za hivi karibuni tulikuwa tumeambiwa kwamba vijana 60 pekee ndio waliweza kuuawa. Na hawa 60 ni wale ambao walikuwa wanaonekana. Kwa hivyo hii miili 50 zaidi ambayo imeweza kupatikana, ambayo bado imekwama katika hifadhi ya wafu ya City Mortuary, haijaweza kutambulika, miili ile haijaweza kuondolewa pale, ni wale ambao waliweza kuuawa, wengine wakatekwa nyara, serikali ikaficha. Kila ambacho ninakuomba wapenzi watazamaji wangu, sikiliza hii kanda mwanzo mwisho, alafu nitakuelezea mengi tena zaidi, ndipo utang'amua kwamba hatuna taifa. We don't have a country here. We don't have a country. How comes a government can kill Gen Zs wenye hawana silaha? Anyway, sikiliza.
Taarifa zinaashiria kuwa huenda kuna zaidi ya miili 50 ambayo ipo kwenye chumba cha maiti cha City na ambayo haijatambuliwa. Mashirika kutetea haki za kibinadamu yanadai miili hiyo imekuwepo tangu tarehe 25 mwezi Juni. Mtazamaji, ikumbuke kwamba vijana wa kizazi kipya cha Gen Z waliingia bunge la kitaifa tarehe 25 Juni mwaka huu, ambapo kadhaa walipigwa risasi na polisi. Brian Mushiri yuko pale sasa hivi, tunaungana naye mubashara atujuze ni yapi yanajiri. Mushiri, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe, je, mashirika ya kibinadamu yanasema miili hii pengine huenda imetoka wapi?
Naam, shukran sana Nick kutoka upande wa pili wa studio. Kama ulivyosema, tunakujia moja kwa moja katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City kama ilivyotambulika hapo awali, lakini imebadilishwa jina. Sasa ni chumba cha kuhifadhia maiti cha Nairobi, na hapa tumepata habari za kusikitisha ni kwamba wanaharakati baadhi ambao wamefika hapa wametuita na tumepata kuzungumza nao, na sasa tutaweza pia kuzungumza na mmoja Hussein Khalid kutoka Vocal Africa kwa sababu ya madai ambayo wameweka hapa mbele. Wanasema kwamba zaidi ya mili 50 kwa kipindi cha mwezi mmoja yameletwa hapa katika eneo hili la kuhifadhi maiti, na wanadai kwamba baadhi ya mili hiyo iko na vidonda ama imepigwa risasi ama walikufa kwa mtutu wa risasi. Kwa sasa Nick, niruhusu tu niweze kuzungumza moja kwa moja na mwanaharakati huyu kutoka Vocal Africa. Karibu sana katika NTV. Siku ya leo mili 50 iweje? Ni ukweli wewe?
Naam, ni jambo ambalo limetushangaza hata sisi. Tumejaribu kufuatilia, kama unavyojua tuko katika haya maeneo kusaidia familia wa wale ambao wamepoteza watu wao kupitia maandamano, na tumeangalia rekodi ya hapa katika hifadhi na tumeona kwamba tangu tarehe 25 mwezi wa Juni hadi hivi sasa kuna miili zaidi ya 50 ambayo imeletwa hapa na haijulikani ni miili ya nani. Na kulingana pia na zile rekodi za hapa zinaonyesha nyingine zimeletwa hapa zikiwa na risasi. Yani officially rekodi imeonyesha kwamba polisi wameleta watu ambao wamepigwa risasi. Na tunajua kuna wengi kule nje Hivi sasa ambao wanatafuta watu wao tunaambiwa wamepotea. Kwa hivyo ombi letu ni kwa mtu yoyote aliyoko kule nje, ikiwa uko na mtu ambaye amepotea, hamjui yuko wapi, hatuombei watu mabaya wapatikane wamekufa, lakini tunaomba waweze kufika hapa ili tuwasaidie waweze kuangalia hii miili, labda kuna mingine tutaweza kuitambua.
Lakini swali pia liwe ni mara kwa mara tunapata wale ambao wamefariki wanajipata katika eneo hili kwa njia moja ama nyingine. Kuna wale ambao wamepigwa risasi na maafisa wa polisi kwa hatia tofauti tofauti. Kwa hivyo iwezeje tuone kwamba mnadai baadhi yao ni walifariki muda huu wa maandamano?
Sisi tumeangalia rekodi na tumeangalia visa vingi vya watu kupotea vilianza kutokea tarehe 25 pale waandamanaji walipoingia bungeni. Kwa hivyo tuko katika hali ya kutafuta. Na pia tunajua kwamba habari zinazotolewa na polisi mara nyingine haziwi za ukweli. Tuna mfano wa kijana Shakil ambaye aliuawa sehemu za Kitengela kwa risasi, lakini aliletwa hapa katika makafani haya haya akiandikiwa kwamba ametoka Juja na kwamba amekufa kwa ajali. Kwa hivyo zile rekodi ambazo ziko hapa pia hatuna imani nazo, ndio kwa maana tunawaambia watu waweze kufika hapa. Ndiyo ziko zile ambazo zimepigwa risasi, hatujui ni kwa njia gani, lakini ili kupunguza ule wasiwasi tunasema hii miili 50 tujaribu tuweze kuitambua, ndio yoyote aliyoko kule nje aweze kufika ili tuweze kuangalia. Ikiwa sio watu wetu, tunashukuru Mungu. Naam.
Pengine nipate maoni yako ya mwisho tunapoondoka katika.
Naam, maoni yetu ni kwamba bado tunaendelea kusimama wima na familia za wale mashujaa ambao wametupotelea. Tunaendelea kusaidia familia hata wale ambao wamefariki, wengine kuweza kuzikwa, na tunawaambia serikali hasa kitengo cha polisi wawache kutumia nguvu kupita kiasi wakati wanapoingiliana na waandamanaji. Hii nchi ni yetu sisi sote, hata hao polisi tunawatetea hata wao. Kwa hivyo tuweke imani, tuendelee kufuata sheria ili tuweze kukuza hii nchi yetu.
Shukran sana, asante sana.
Asante.
Shukran. Ni baadhi tu ya wanaharakati ambao wamefika hapa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha Nairobi ambayo ilikuwa inajulikana hapo awali kama City. Kuna madai kwamba kwa kipindi cha mwezi mmoja zaidi ya miili 50 imefikishwa hapa na imerekodiwa kwamba wamefariki kwa mtutu wa risasi. Kwa hivyo
Watazamaji, hicho ni kituo cha NTV kimeweza kufichua hayo leo hii leo tarehe 29 mwezi wa Julai kwamba Wakenya ama miili 50 zaidi imeweza kupatikana ikiwa imefichwa katika hifadhi ya Nairobi, ama ukipenda City Mortuary, jinsi ambavyo ilikuwa inajulikana hapo awali. Just imagine. Na hapa hivi tulikuwa tumeambiwa kwamba vijana ambao walikuwa wameuawa ni 60. So 60 ni wale ambao walikuwa wametambulika, wengine wamezikwa. Nao hawa wenye miili yao imeweza kukwama City Mortuary, ama miili ambayo familia zao hazijaweza kuwatambua, wengine familia hazijui endapo wapendwa wao wako City Mortuary. Na hapa hivi tunazidi kudanganywa na Rais William Ruto kwamba he cannot allow the police to use more forces against the protesting Kenyans. Wakenya wamekuwa wakilalama kwamba maafisa wa polisi wanatumia nguvu tena zaidi kuelekea kwa vijana ama kuelekea kwa wananchi ambao wanaandamana kwa maandamano ya amani. So ni watu wangapi ambao serikali itaua ili wazidi kusalia mamlakani? We know the fact. Tunajua kiukweli kwamba vijana wa Gen Z number 1 walikuwa wanataka Rais Ruto amalize corruption. Number 2, they rejected the finance bill. Number 3, they were against the misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money. Jinsi ambavyo pesa zilikuwa zinatumika ni jinsi ambayo si ya kuridhisha. Number 4, they were against the selling of JKIA airport. Number 5, vijana hao walikuwa wanataka wale mawaziri wa zamani wasirejeshwe kazini.
Na wale ambao walikuwa wamekisiwa kwamba wamepora pesa za wananchi wakamatwe na kufunguliwa mashtaka, and in fact warejeshe zile pesa haraka. And generally, because William Ruto alikuwa amekataa kufanya hayo, and because 90% of Kenyans walikuwa wamepoteza imani na yeye, walikuwa wanaomba kwamba aweze kujiondoa mamlakani. Now, kwa sababu Wakenya hao walikuwa wanaandamana hawana silaha, wanauawa, miili yao inarundikishwa mochari. Umesikia huyu ripota peke yake akitueleza, si mambo yangu ambayo nimepika. Huyu ripota peke yake ameweza kutueleza hivi: polisi walikuwa wanawaua wananchi, kisha wanaandikisha, wanarekodi taarifa tofauti. Mfano, walimuua mkaka mmoja kipindi ambapo waliweza kumfikisha kwenye seti mochari, waliandika taarifa kwamba alipata accident, lakini uchunguzi ambao uliweza kufanyiwa mwili wake ulionekana kwamba alikuwa na risasi. So huyu ripota peke yake ameweza kutueleza kwamba kama unategemea taarifa za maafisa wa polisi ama za serikali, pole. And in fact, sasa hivi ndipo tunapaswa, ama sasa hivi ndio wakati ambao mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, non-governmental organization, NGOs, wanapaswa kuweza kujitokeza kupita kwa mochari zote Nairobi, mochari zote kote nchini, waweze kufanya uchunguzi kwa ile miili ambayo imeweza kupelekwa katika hifadhi za wafu kote nchini kuanzia tarehe 25 Julai mpaka hii tarehe ya 20 na, yani tarehe 25 Juni mpaka hii leo tarehe 28, ama mpaka hii wiki jana, wakati ambapo vijana walikuwa wanaandamana kuelekea JKIA. Because wote tunajua kwamba Githurai mambo hayajakuwa mazuri, Pipeline mambo hayajakuwa mazuri. Wacha nikwambie ladies and gentlemen, ulikuwa unaona kweli jinsi ambavyo watu ambao walikuwa wamejificha kwamba wasije wakaonekana walikuwa wanafanya maafa. Kuna watu kama hawa. Unajua kuna kanda ambao niliweza kukamata but sijaipata muda wa kuweza kuunda hiyo kanda kuwaelezea hawa maafisa wa polisi wenye wameweza kujifunika macho hivi, wanatembea na gari ambazo hazina namba plate. Sasa wakifanya maafa, ni nani ambaye atajua ni serikali imeweza kufanya maafa? Hii kanda niliweza kuinasa siku ile ya maandamano ambayo vijana wa Gen Z walikuwa wanaelekea JKIA. Na hapa ni Pipeline, mahala ambapo hao maafisa wa polisi walikuwa wamejifunga uso na gari ambazo hazina number plate. Watu kama hawa ndio walikuwa wanatumwa na serikali kufanya maafa. Tuko na taifa hapa kweli? Anyway, just imagine, hii ni City Mortuary peke yake. Hii ni City Mortuary peke yake, ama ukipenda Nairobi Mortuary peke yake, mahala ambapo miili zaidi ya 50 imeweza kupatikana, na rekodi za hii mochari ama hifadhi ya wafu zinaonyesha kwamba miili ile iliweza kupelekwa kati ya tarehe 25 Juni mpaka mwezi huu wa Julai. What about tukizunguka kwa mochari zote Nairobi, tuanze nao kucollect data ya wale ambao waliweza kupelekwa kwenye hifadhi za wafu kuanzia tarehe 25. Ni wengi. Wakenya ni wengi ambao waliweza kuuawa kipindi ambapo waliweza kufika bungeni. Na sio eti walikuwa wanaenda kuharibu mahali bungeni. They were, yani tunasema kwamba they were furious kutokana na jinsi ambavyo wabunge walikuwa wameangamiza hili taifa kwa kupitisha mswada wa bajeti ambao ungefanya maisha kukuwa magumu tena zaidi. So hii serikali ya Mheshimiwa Ruto inataka kuweza kuwaua Wakenya wangapi ndiposa waendelee kusalia mamlakani? Is that the reason as to why President Ruto signed a certain act 2013 ambayo inamzuia asije akachukuliwa ICC? Kuna sheria fulani ambayo Rais Ruto aliweza kusign, ilikuwa inaitwaje hiyo sheria by the way? Mbona nimesahau? Nani yule anakumbuka? Mambo ni mengi unajua yanatembea kwa akili. So unakuta kwamba nimesahau. Anyway, nitakumbuka. Kuna sheria fulani ambayo Rais Ruto aliweza kusign October last year 2023. Hiyo sheria inamzuia yeye, yani inampea uhuru asije akachukuliwa ICC kama angalipo mamlakani kama rais wa taifa la Kenya. So kama unataka kumchukua ICC kama amekosea, you just wait till 2020 mpaka ameweza kutoka mamlakani, maybe 2027 ndipo utaweza kumchukua ICC. Je, unaona kweli hii idadi ambayo tuliweza kuambiwa kwamba ndio watu waliweza kufariki kipindi cha maandamano yaweze ikawa kweli? Kama City Mortuary peke yake tumeweza kupata watu 50 kulingana na hii taarifa ambayo imeweza kutolewa hii leo. What about wengine ambao hawajaweza kujulikana? Na ndio President Ruto siku ya jana, kipindi ambapo alikuwa anaongea kutoka upande wa State Lodge ya Mombasa, aliweza kusema hivi: if there is any Kenyan who has disappeared, I want people to step forward and say Kenyan so and so has disappeared. I will be very happy to deal with it. Under my administrations, I've said there will be no disappearance of Kenyans again. Yani anazidi kutudanganya kwamba serikali yake haitaweza kuabduct, serikali yake haitaweza kuwaua wananchi, but hii miili ambayo imeweza kupatikana imepigwa risasi City Mortuary. Kwani ni akina nani waliweza kuwaua?